When we come and speak about national unity, we do it deliberately because the generation of leaders that we are today, we are intent, we are purposeful on uniting all the people of Kenya without looking at where we came from, not our regions, not our tribes, not our religions, not even our color or our shapes and sizes. We want to unite all the people of Kenya because unity is paramount to the development of our country. Today, Prime Cabinet Secretary, if we speak about respect to these children, we ask them to respect their elders. Even us as their leaders and their elders, we must show respect, not just to them, but also to each other as leaders. That is why I take great exception, because there are leaders who have taken it upon themselves to disrespect other leaders on account of their age, on account of where they come from. And we must tell each other that respect is earned. Respect is never, never demanded. Respect is never demanded through coercion. You do not demand respect through intimidation. You never demand respect through insults, by insulting other leaders. Because I have had, unfortunately, some of our leaders calling other leaders ngunias na mambo kama hiyo. Hakuna kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi ambaye ni ngunia. Sababu ukiita kiongozi amechaguliwa ngunia, ni wale wananchi wamemchagua unaita tungunia na mangunia. Tuwe ni viongozi wa heshima. Ukitaka kuheshimiwa, ukitaka kuongoza wengine, wewe pia kuwa na heshima kwa viongozi wenzako na uheshimu wananchi ambao wamechagua hao viongozi. Nataka pia, najua Mheshimiwa Rais ametuonyesha mfano mwema. Amekuwa ni kiongozi ambaye ni baba wetu, mentoring those of us who are younger than him, showing us a way. We want all other leaders to emulate our president in mentoring and nurturing young leadership, because you will not be leaders forever. Kesho hawa watoto wako hapo wa Chepterwai, hawa ndio marais wa kesho. Huyu Governor Sang anamaliza term yake aende zake. Governor mwenye atakuja labda ni governor amesomea Chepterwai, si ndio? Na hatujui, hayo ni ya Mungu. Kwa hivyo usijaribu kushurutisha watu ati lazima mfuate hii barabara na munifuate mimi ndiye kiongozi. Wewe unatuongoza, utuongoze kwenda wapi? Tuko na kiongozi anaitwa Rais William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye tunamuenzi, tunamheshimu sababu he has earned his respect. Our president today has earned his respect not just amongst leaders in this country. He has earned the respect of leaders across the globe, across the African continent. I was with him in the United States of America last week, and I can guarantee you, our president is respected even in the most powerful of nations in the world. That is the kind of leadership we want to emulate. Lakini pia tuwe watendakazi.
Kuna siasa ambayo inaendelea kwa sasa, na kuweza kufika kilele za siasa za kitaifa, kazi ni kujituma na kujituma. Wakati William, our president, alipokuwa naibu wa rais, mimi nilikuwa mbunge wa Lari, tulikuwa na akina Ichung'wah pale Kiambu, na William alijituma na akazunguka mlima yote ya mlima ya Kenya. Mnasikia hiyo? William alijituma akazunguka mlima katika kila constituency mara kwa mara. Kama kwangu alikuja mara 5 wakati ule nikikuwa katika bunge. Na kwa hivyo William mwenyewe alijitafutia mlima na akajishikia. By the time tunafika 2022, mlima tayari ilikuwa kwa mfuko ya William Samoei Ruto. Na kwa hivyo Itakuwa ni makosa mtu akikaa hivi anasema ati mimi nilikuletea mlima. Hakuna mlima ililetwa. Mlima ilikuwa kwa William, ilikuwa na William, na ndio maana akapata uongozi ambao amepata. Yangu nataka niseme hivi. Mkisikia hiyo kelele sijui inatoka wapi, hakuna kelele kwa mlima, kwa sababu mlima iko na mwenyewe. Na mlima tunasema kama kuna mtu ambaye ako na shida kidogo alete kwa meza tujue, kwa sababu sisi hatujaona, sisi tuko ndani ya serikali. Na niwaambie sisi kutoka mlima, kwa sababu ndio tulikuwa pale mwanzo na kuweka hii serikali, tunasema kama kuna vita tutapigana tukiwa ndani, hatutoki. Tunaelewana? Kwa sababu ni serikali yetu. Kwa hivyo sisi tunasema mtu ambaye ako na shida yoyote individually aweke kwa meza tuweze kusikizana pale kwa boma, lakini makelele ifike mwisho, kwa sababu hii serikali imeamua kufanyia wananchi kazi.
Sisi lengo letu ni taifa hili liweze kuungana kwa pamoja, tuwe na umoja, na huu umoja ndio utaweza kutupa maendeleo katika miji yetu. Vile vile niseme, tukianza kuhubiri mambo ya mgawanyiko, mnakumbuka yale ambayo yalitukumba mwaka wa 2007 2008. Hatuko tayari kurudi pale, na ndio maana tunasema kiongozi yoyote katika taifa hili, ili aweze kujiuza na aweze kujulikana katika taifa hili, atajiuza kwa sera ambazo ako nazo kuhusu maisha ya wananchi. Na tukisema hili, sisi tunamaanisha, sababu nimewaambia kule tunatengeneza sheria ya taifa, na kwa hivyo lazima tuweze kufanya hili. Jambo la pili, niseme mimi kama kijana, mimi nikiwa kijana, maisha yangu ya uongozi ni marefu, na kama haya maisha ni marefu, nikikaa pale nyumbani Igembe sitaweza kujua kule kwingine katika taifa hili kunaendelea namna gani. Vile vile sitaweza kujua ni kipi ambacho naweza kukipanga tofauti na vile ambavyo napanga kule nyumbani. Kwa hivyo lazima niweze kutembea, niweze kusoma na kuwa na maarifa ya kuweza kuunga ama kujenga kule kwangu. Kwa hivyo hilo mimi sina shaka hii taifa tutaweza kuitembea na tutaweza kufanya kazi kwa pamoja.
Kenya ni moja na hakuna Mkenya mzuri kuliko mwingine, wote tuko sawa. Kama sisi mababu wa babu zetu walitoka hapa wakaingia kule Meru tukazaana huko, kama familia moja ya zile ziko hapo za Talai, si unaona Kenya ni moja? Sisi zote tuko pamoja. Kwa hivyo tuungane pamoja kujenga nchi yetu. Hakuna mrengo wa kabila hii wala ile, eneo hili wala lile. Sisi wote ni Kenya moja, na mpaka tuwe na muungano wa Kenya moja, ushirikiano, ushikamano, kama vile wimbo wetu wa taifa unasema, ndio tuweze kupata kujengea watoto wetu nchi yenye manufaa.